Ya kwanza ulikuja ilikuwa lini?
Ilikuwa Jumapili mwezi wa 8.
Mwezi ngapi? Hospitalini walikuambiaje kuhusu mtoto?
Kifua ndio kilikuwa kinambana sana.
Kifua kilikuwa kinambana.
Nikiwa kazini lazima nipigiwe simu, mtoto anaumwa amelazwa.
Yaani wewe ukiwa kazini wanakupigia simu.
Ndio.
Mtoto anaumwa amelazwa.
Ndio. Mamangu ndo akaniambia sasa hapa cha kufanya, kwa sababu kila siku tunabadilisha dawa ya mtoto haibadiliki. Tumchukue kipimo cha mwili mzima ili tujue shida ni nini.
Ndio mkaenda kuchukua kipimo cha mwili mzima sasa.
Ndio.
Ikawaje?
Tulivyomchukua akaambiwa ana pumu na tundu kwenye moyo.
Wakasema ana pumu afu ana tundu kwenye moyo.
Ndio. Baada ya maombi nilipokuja hapa, nilivyorudi nikamwelezea mama. Mama akaniambia sawa, kama ni hivyo hamna shida.
Ulipokuja hapa ilikuwaje?
Sababu mtoto alikuwa anaumwa.
Mtoto alikuwa anaumwa.
Ndio. Yaani mpaka nilikuwa nikipigiwa simu kazini, mtumishi nalia. Kwa sababu hali ya mwanangu ilikuwa mbaya.
Usilie. Usilie mwanangu, usilie. Usilie. Unajua ukiona mtu analia namna hiyo ujue ni Mungu kweli amemsaidia.
Kwanza siku niliporudi hospitali baada ya maombi, nilipokaa kwenye foleni yule nesi kwanza akaniuliza, vipi leo umekaa kwenye foleni? Kwa sababu nikawa mtoto akipelekwa hospitali akae kwenye foleni kwa hali anakuwa na.
Yaani kwa ukienda hospitalini mtoto anakuwa na hali mbaya kiasi kwamba hakai kwenye foleni.
Ndio.
Kwa hiyo ulipotoka kwenye maombi ukaenda hospitalini kwenye foleni, nesi akakuuliza vipi leo umekaa?
Ndio. Vipi leo mbona upo kwenye foleni, unaumwa wewe au mtoto? Nikamwambia haumwi yoyote, ila nimekuja kufanya vipimo. Baada ya hapo nesi akaniambia usikae kwenye foleni kwa sababu yule nesi tunajuana kutokana na mtoto na hali yake.
Yaani matatizo yako kufanya mpaka nesi akujue.
Ngoja ndio. Nilipofika pale akaenda akaongea na daktari, alipotoka kuhudumiwa mgonjwa alikuwa ndani, nikaitwa mimi. Yule daktari akaniuliza vipi mtoto tena hali mbaya? Nikamwambia hapana.
Daktari anauliza hapo sasa.
Ndio. Nikamwambia nimekuja kumpima tena. Daktari akaniambia kama mtoto haumwi, kwa nini ulikuwa unamleta na hali mbaya? Leo unamleta amepona, alafu ya unamleta mzima alafu haumwi chochote. Nikamwambia ni Mungu ndo aliyemponya.
Kwa daktari alipopima akapima na kwenye moyo.
Alipima, yani tulienda tena tukapima tena kipimo cha mwili mzima tena.
Kipimo cha mwili mzima tena.
Ndio.
Tundu likawa limepotea.
Hana chochote, sio tundu wala pumu.
Mpigie tena Yesu makofi. Siku ile ilikuwaje ulipofika hapa?
Nilifika ibada ilivyoisha, nikakutana na wewe nikakuelezea, ukaniambia mtoto tundu kwenye moyo hana.
Ibada ilivyoisha, nikakwambia mtoto tundu kwenye moyo hana.
Ndio. Ukamwombea ukasema pumu nayo imeisha.
Pumu nayo imeisha.
Ndio. Mpaka leo mwanangu mzima asumbuliwi kifua, kwa sababu kwa wiki haishi baba.
Aliyekuleta nani?
Faraja.
Faraja yuko wapi? Faraja, wewe ndio uliyemleta? Uliyoshuhudia au hujaishuhudia akiwa ana changamoto hizo? Wewe kwa nini uliamua kumleta huko?
Nilimleta kwa sababu alikuwa ninafanya kazi naye sehemu moja.
Au mnafanya kazi sehemu moja?
Sasa alikuwa anapata hiyo malalamiko mara kwa mara, mwanao ana shida, mwanao ana shida.
Au wewe uko unamsikia anapigiwa simu mara kwa mara?
Hivyo analia nini, nikamwambia kulialia mbele za watu na wakakupa pole sio kitu kizuri sana. Basi nikamwambia kwamba Jumapili wewe njoo kanisani kwetu, babangu mimi ana yani madhabahu yetu ina nguvu na babangu namwamini kwamba hili halimshindi. Mwanao atatoka mzima na mwenyewe utashangaa na ndugu zako wote watashangaa. Sasa akawa ametoka akawa ameelekea kwa kina dada Angela. Yeye ndo siku ile anapigiwa simu akawa analia tena. Mtoto anaambiwa sijui amelazwa hivi na hivi. Ndo akaja ile siku ya Jumapili nikaja naye wote.
Pigie Yesu makofi jamani.